Hotel Iringa, watu wa maana kabisa nyinyi. E bwana, call me DC Mwijaku, expensive life. Nipo kwenye ardhi ya Iringa. Hii uwekezaji wa maana kabisa. Tumshukuru rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, amefanya vijana wanawekeza vizuri. Nimetua Iringa na private jet hii hapa, private jet Mwambino, nikueleweshe namna ya private jet. Nimekodisha peke yangu kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa na haiondoki, inanisubiria mimi hapa. Asante Mount Royal Villa Hotel katika jiji la Iringa, na kwenda kuenjoy, kulala, kula, kupata massage, udambwi udambwi, mambo ya nakshi nakshi. Watu mnajiuliza, je, Iringa inapatikana hoteli ya nyota tano? Ni mwendo wa kuchanja tu cha. Watu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa, Mtanzania wa kwanza kuja Iringa na ndege mimi hapa. Nani anabisha? Nani anabisha? Jamani vijana, mpo vizuri? Mmekula? Yes, sabuni wote. Captain, my captain. It's my pleasure. Bwana captain mtu wa maana. Pale kulikuwa na upepo ukashika vizuri chombo. It's my pleasure.
Kabisa kabisa.
Hii isiondoke.
Usijali.
Naomba isiondoke, isafishwe nisubirie.
Usijali DC.
Yeah. Nipo hapa, ndege yangu imekaa inanisubiria mimi. Saizi nakwenda kupumzika. Bwana upo? Mtu wa maana kabisa. Vijana wangu hawa. Mtalala pazuri, Mount Royal Villa Hotel Mtalala, mtapumzika pale. Siku 7 niko Iringa. Siku 7 nipo Iringa. Aha, how are you? You good eh? Wewe ni mhehe? Naonekana unapenda mbwa. How are you my brother?
Tena safi ya mikia, yeah.
Yes. Yes, you good eh?
Yeah, good.
Leo mmenipokea mimi, ndege isafishwe mtu asichezee.
Au vipi?
Niko hapa kwa siku 7 Iringa.
Kuna kuogelea kwa maji baridi kwa
Lazima. Watu. Bwana, naelekea Iringa, Mount Royal Villa Hotel. My captain huyu hapa. Captain, how are you? Are you my brother, how are you? You good? Eh bwana, nimekodisha kitu naelekea Iringa, lakini nitafikia Mount Royal Villa Hotel. Hoteli ya nyota 5 VVVIP. Captain wangu ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo ndani tutakuwa na ubishani kati ya Simba na Yanga, ipi jezi kali? Hapa yuko Sunderland, hapa yuko GSM, Ghalib Said Mohamed, wote matajiri wangu. Lakini shabiki wa Yanga sijajua tajiri yake ni nani. Na kwenda Iringa kuwaonyesha namna gani Iringa imejaliwa hoteli za nyota 5, Mount Villa. Mtu wa maana kabisa. Hii ndio wanasema private jet. Ukisikia mtu anakodisha ndege ndio hii. Nimekodisha ndege nzima peke yangu. Maisha ghali naishi. Ndege nzima milioni 12,500,000 kwenda Iringa, milioni 12,500,000 kurudi Dar es Salaam. Unaweza afu mtu ajitokeza una hela, wewe una hela kunizidi mimi. Chombo hii hapa nimeikodisha peke yangu. Niko peke yangu. Naelekea Iringa nikaonyeshe hoteli za nyota 5. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala! Niko GSM Home. GSM Home ndugu yangu, mambo vipi? Bwana, hii ni Sky City Mall. Umekuja kuchukua mzigo wako GSM kabisa. Njoo, huyu ni miongoni mwa wateja ambao wamekuja GSM Home. Kuna seli ya kufa mtu, njoo. Twende ndugu wangu. Umependeza sana. Watu wanazikimbilia sale. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Hii hapa. Naona umekuja mambo yako nini? Umekuja kuchukua mizigo yako. Sasa hapo unachukua kitanda, unachukua nini? Jamani, tuliwaambia jana, nenda njoo. Hapa bei punguzo mpaka 70%. Bei punguzo mpaka asilimia. Nimekutana na ndugu yangu hapa asubuhi amekuja kumchukulia shemeji kitanda. Njoo kwa kitanda cha kununua. Jamani, hapa kuna sale. Bidhaa unazipata kwa bei rahisi. Unakuja na 50,000 unaondoka na vitu hapa. 50,000 yako njoo. Sasa nikuchagulie kitanda ndugu yangu. Unataka kitanda Hiki kitanda umeona?
Kabisa. Ndio.
Hichi kitanda kilikuwa kinauzwa milioni 8. Sasa hivi kinauzwa milioni 4. Chukua hichi mchukulie shemeji, mimi nakushauri. Hii tena ukichukua unachukua fulu hii, unachukua fulu na kabati. Unaona? Mambo ya GSM umeona? Au unamvuruga kabisa shemeji, unamchukulia na hii milioni 2 ndugu yangu. Cheki. Milioni 2 tu badala ya milioni 4. Chukua ndugu yangu. Hongera kwanza kwa kufahamu kama kipindi hichi kuna sale hapa GSM Home Sky Mall. Mtu wa maana kabisa. Kwa unamchukulia shemeji, unamchukulia nani?
Namchukulia shemeji yako.
Tayari ndugu yangu anamchukulia shemeji. Wewe unangoja nini? Mizigo hii hapa. GSM Home tupo kwenye sale. Ukija na 50,000, 50,000 unaondoka na kitu hapa. 50,000. 50,000 unaondoka na bidhaa ndani zimejaa. Wale ambao mna sehemu za kuogelea swimming pool, kitu kama hichi muhimu. Haya, kinauza shilingi 97,000 baada ya laki na 94 inauza shilingi 97. 97,000 tu unachukua mzigo. Hii ndio GSM Home Sky Mall hapa njia ya kwenda chuo kikuu. Mnangoja nini ndugu yangu? So baba mtana hizi meza hizi nzuri, coffee table jamani hizi.
Unakaa nyumba ina comfortable kama ukupe. Chukua mizigo hii hapa ya maana. Vyombo, vyombo, vyombo. Hii ndio GSM Home. Watu wanakuja kujichukulia vitu. Na wewe njoo uchukue hapa, kuna sale punguzo. Unakuja na shilingi 50,000 unaondoka na kitu kikubwa hapa, huwezi kuamini. Jana mtu kaondoka na kochi kwa shilingi 50,000. Wewe ni nani? Elfu hamsini. Njoo, njoo dada. Watu wajue uongo. Bebeni 50,000. Hebu angalia kitu kama hichi. Kilikuwa milioni 2, sasa hivi milioni. Jamani, njooni na pesa zenu mlizokuwa nazo za madafu hizo. Mje mchukue vitu. Imagine. GSM Home, hii bonge moja ya sale. Bonge moja ya sale. Call me DC Mwijaku. Thank you. Anaitwa Mariam Kitosi, mtangazaji bora wa kike kuanzia saa 6 mpaka saa 9 unampata jirani. Hongera mama. Wewe ni mtangazaji bora unayelipwa ghali kuliko wote.
Asante sana.
Huyu hapa. Ukitaka kujua sauti yake, ukitaka kujua mvuto wake, msikilize kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alasiri kupitia Crown FM, kipindi cha jirani.
Jirani.
Mtu wa maana kabisa. Kwanza tazama alivyopendeza. Mariam Kitosi. Mariam Kitosi. Mariam Kitosi. Tazama, hakuna mtangazaji wa kike anavaa kama yeye. Hakuna wa kipindi cha mid morning, mid afternoon, hapa katikati, katikati ya asubuhi, katikati ya mchana. Mtu wa maana kabisa Mariam Kitosi.
Thank you.
Expensive life, mtangazaji ghali kuliko wote. Tazama, leo jirani, kipindi cha jirani una kitu gani leo?
Leo tunaangalia masuala ya uchumi na kifedha kwa wanandoa. Hivi Mwijaku, kwa nini nyinyi wanaume hela mnaopata na sisi, yaani tunaweza tukalipwa hela moja, lakini wewe ukaweza kuwekeza, ukawa na miradi, ukawa na mchepuko, lakini mimi hela ile ile siwezi kufanyia kitu cha maana na bado nina support system pembeni.
Ndio? Ndio? Uwezi.
Nawezaje?
Ni nyinyi kinachowakosti ni uroho, ujuaji. Wanawake kwenye ndoa wana ujuaji na uroho. Yaani uroho wa maisha, yaani ni uroho, kila kitu unakitaka wewe. Kucha unataka kutengeneza wewe, nywele kutengeneza wewe, hereni wewe, uwanja wewe, makeup wewe, nguo wewe, saa, pochi. Mwanaume mimi hata mafuta sikupaka, angalia. Unaona tofauti yangu na nyinyi? Sina haja ya mafuta, umeona?
Tutakuwa na MC Luvanda leo, mtaalamu zaidi.
Tutakuwa na Luvanda. Bwana, jirani ya Crown FM 6 mpaka 9 alasiri nitakuwa na Mariam Kitosi, expensive presenter, mwanamke hatari kabisa we.
Yes.
Say hala hala. Mtu ukikaa vibaya sasa hivi nakupiga. Yes, call me DC Mwijaku, expensive life. Huwezi kuwa na maisha ghali kama hujali afya yako. Mimi nimezunguka nchi takriban 15 duniani na nilikuwa natafuta nani anaweza akasupply, wakanionyesha bidhaa za Elip Sports zinapatikana wapi. Suluhisho ni moja tu, suluhisho ni moja. Kwa mara ya kwanza tumeingia historia ya kupata vijana wazalendo kabisa, Fitness Empire. Hawa ndio wakongwe wamepata dhamana ya kusupply bidhaa hii. Unaiona hapa mashine unayotembelea nafanya mazoezi sasa hivi. Hii ina kazi zaidi ya tatu. Unaweza ukakata tumbo, unaweza ukakimbia kuongeza pumzi na kupunguza mifutafuta ndani ya mwili, lakini zuri zaidi na kufanya massage. The same machine inaitwa Elip Sport. Hawa mabwana walikaa walifikiria wakasema Watanzania wana shida sana. Mimi mwenyewe, hebu imagine mtu kama mimi utanipeleka vipi gym? Mtu kama mimi utanipeleka vipi gym? Muda nao, foleni, kero, ufike gym pale ujiandikishe ndio uingie kukimbia. Ama bwana, nikamwambia njooni kwenye jumba la kasri la DC Mwijaku la bilioni 1.3, tumeongeza thamani. Unaposema expensive life, nyumbani kwako kuna gym, nyumbani kwako kuna mashine ya mazoezi. Nawakumbusha, mtu ukikaa vibaya sasa hivi nakupiga. Nakupiga kutumia mashine hii ya Elip Sport. Watu wa maana kabisa ndugu zangu ninyi. Sasa niko napunguza mafuta. Tukutane kwenye marathon sasa. Wakati ni sasa. Na kuwaonyesha ndugu zangu ambao mko site. Nyuma unaweza hizi ni chuma, baadhi ya chuma zinazotumika katika ujenzi. Kuna watu balkoni zenu mnaweka chuma, lakini hapa kuna bomba za maji. Wale mnaotengeneza maviwanda, mna mahoteli makubwa makubwa, hizi bomba lazima uwe nazo. Lakini pia unaojenga nyumba za kuishi, apartment za kawaida, hizi bomba za kutolea hewa, bomba zingine za kupitisha maji machafu, hizi hapa. Lakini hapa kuna bomba nyingine, hizi ni za umeme sasa. Hizi hapa ni za umeme, unaziona eh? Nawakumbusha ndugu zanguni, hapa kuna kila aina ya bomba, umeziona hizi? Kwa ndugu zangu ambao unafanya wiring, unakumbuka hii eh? Hii fundi anakuambia nataka 24, 25 wiring, lazima uzifae, lazima uwe nazo hizi ili mambo yako yaende yaweze kupitisha waya na kazi zingine ziendelee. Niko leo nimekuja ABM moja kwa moja hapa kiwandani, nia na mazumuni kuhakikisha ndugu zanguni hamteseki tena ambao mpo.